Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika ukumbi wa Kiislamu ukiletewa nami Abdulrazaq Ingutia. Hapo zamani za kale palikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa na jicho moja na alikuwa na mwanaye ambaye yule mtoto hakuwa anamheshimu mamake, kwa sababu kila mara yule mamake alikuwa akimtembelea shuleni anapata aibu na watoto wenzake. Kisha mama yule wakati alipokuwa anaelekea kufariki alimwandikia mtoto wake barua na kumwambia kuwa jicho lake moja alilikosa kwa sababu aliweza kwenda kufanyiwa matibabu ya kulitoa na kumpatia mtoto wake ili asiwe anadhurika wala kupata aibu wakati anapotangamana na wenzake shuleni. Leo katika ukumbi wa Kiislamu tunazungumzia mada ya kuwakirimu wazazi wetu wawili, lakini kabla hatujaingia katika mada yetu ya leo, ningependa tutazame kaswida na tusiende mbali insha Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuamrisha tuwe wenye kumwabudu yeye peke yake na kumpwekesha katika ibada, na pia tuwakirimu wazazi wetu na tusiwakaripie wala kuwaongelesha kwa maneno ya ukali. Biidhnillahi Ta'ala, Ustadha Sofia Abdullah yuko tayari kutuelimisha kuhusiana na mada yetu ya leo ambayo ni kuwakirimu wazazi wetu. Usiende mbali.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni mimi wako Ustadha Sofia Abdallah. Leo tunazungumzia mada kuhusu wazazi wawili. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wetu, kipenzi chetu, bwana wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sina budi kurudisha shukrani zangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye ndio mpaji afya, na kama hivi tunavyopumua tunasema alhamdulillah, kwa sababu tukiangalia ni wengi ambao kama tulikuwa nao ambao kwamba sasa hatuko nao, tunasema alhamdulillah. Vile vile katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala yasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'bud rabbaka wala tushrik bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa'bud rabbaka, umwabudu Mola wako, wala tushrik bihi shay'an, wala Mola wako usimshirikishe na jambo lingine lolote, yani usifanye shirki ya jambo lingine lolote. Wabil walidaini ihsana, na kufanya nini? Na kuwafanyia wazazi wetu wawili nini? Wema. Hili jambo la wazazi wawili ni jambo muhimu sana katika hizi nyakati zetu ambapo kama tuko saa hizi. Wasichana wetu, watoto wetu, vijana wetu ambao kwamba sahihi kwa sasa tuseme wamepotea. Mtoto hajui maadili. Tumewalea watoto wetu katika akhlaka ambao kwamba sizo. Mtoto anasahau mzazi wake. Mtoto hana heshima kwa mzazi wake. Mtoto amepoteza zile ihsani kwa mzazi wake. Hakumbuki mahali ambapo kama mzazi wake amemtoa, hakumbuki mzazi wake vile struggle ambapo kama amepitia kwa sababu yake yeye. Mtoto siku hizi anasema ah, huyu ni mama, anaona mpaka aibu kutembea na mamake barabarani, ama anaona hata aibu akiambiwa mlete mamako skuli, afadhali akatafute jirani apeleke skuli badala ya kumchukua nani, kumchukua mamake. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja kulienda sahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani ana haki zaidi katika hawa wazazi wawili? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ummuk, akamwambia mamako. Vile vile yule sahaba akarudia tena akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada nishamtii mamangu, baada nishamfanyia kila kitu mamangu, kisha ni mtii nani mwingine zaidi? Akamwambia ummuk, mamako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alirudia hili neno mara tatu, alimwambia ummuka, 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 mamako, mamako, mamako. Alafu yule sahaba hakukoma hapo, akamuuliza tena thumma man, kisha nani? Yule sahaba akamwambia thumma abuk, kisha nani? Kisha babako. Hii hadithi inatufunza vitu vingi sana sana katika jamii. Ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja ummuk, mamako mara tatu, kwa sababu mama ni kitu muhimu sana katika jamii. Thumma abuk, kisha babako. Baba ni kiungo sana katika familia. Familia inainuka ama tuseme jamii inainuka kwa sababu ya yule baba aliyeko katika ile familia. Baba ndiyo kielelezo, baba ndiyo nani? Ndiyo kioo cha ile familia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mamako, kisha mamako, kisha nani? Kisha mamako. Alafu akamwambia Babako. Hao ni wazazi wawili. Hakutaja anti yako, hakutaja shangazi yako, hakusema ankoli yako, hakutaja mtu mwingine, alisema wazazi wako wawili. Tukiangalia kulikuwa na kisa siku moja cha katika zama za maswahaba ambao kwamba walikuwa huyu jamaa alikuwa ni mama na mtoto wake. Huyu mama alikuwa ni kipofu. Alikuwa haoni jicho moja, jicho moja yuaona, jicho moja haoni. Sasa alikuwa na mtoto wake, yule mtoto wake alikuwa akimpenda sana yule mama. Akachukua yule mtoto wake akampeleka skuli, mtoto wake akasoma. Tangu mtoto wake alipokuwa akisoma, alikuwa yule mama yule mtoto hataki mamake ende skuli. Kwa sababu ya nini? Yule mtoto alikuwa akiona aibu ya nini? Akiona aibu kwa sababu ya mamake ana jicho moja. Anasema, mama, wewe ukija skuli watu wanaona aibu, watu wengine wawatishia watu kwa sababu ile jicho lako moja, usije skuli. Hataki mamake amtembelee. Yule mama akawa haendi skuli kumuona mwanawe. Yule mtoto akasoma mpaka akamaliza form 4, akapata kusafiri, hakusoma tena Kenya, akasafiri. Yule mtoto aliposafiri akajaliwa kusoma kule mahali alikosoma, akasoma akamaliza, na Mwenyezi Mungu akampea taufika, akapata kazi kule kule, akawa ni mkazi wa huko huko na akaoa kule kule bila kumuona mamake zaidi ya hiyo miaka yote. Amesafiri bila kumuona mamake. Mamake akimpigia simu hashiki kwa sababu mamake ana jicho moja. Anaona aibu, watu wengine wakimuona mamake atasema huyu ni mamangu na mamake ana jicho moja. Anaona aibu. Kwa hivyo hufai kuona aibu kwanza kwa mzazi wako. Mzazi wako ndio kitu muhimu sana, ndio kiungo muhimu sana katika jamii. Hata kama mamako anakaa wapi, hata kama mamako yuko vipi, yule ni mamako, hakuna zaidi yake. Hakuna mahali ambapo kwamba utaenda tafuta mama kama yule ambapo kwamba uko naye. Yule kijana alikaa kule zaidi ya miaka 10, akapata familia yake na akapata watoto. Siku moja yule mama, kwa sababu mama ana imani, ana rahma na mtoto wake, hakuna mapenzi ya dhati kama ya mama. Mama anakupenda ile ukweli. Mama pengine kama amekuadhibu, anakuadhibu ile lihaki, anakuadhibu ndo mtoto wake upate fanya nini? Pengine urekebike, anataka mtoto wake ukae kwenye mstari ambao kama uko sawa. Haezi penda mama kuona mtoto wake akifanya nini? Akiharibikiwa, mtoto wake hana mwelekeo. Yule mama kwa sababu ya wasiwasi ya mtoto wake miaka mingi hajamuona, ikabidi ajipange kisafari kwenda kumuona yule mtoto wake. Yule mama akapanga safari, akaenda mpaka kule kwenda kumuona mtoto wake, akafanikiwa, akafika mpaka kwenye ile nyumba ya mtoto wake. Kufika katika ile nyumba ya mtoto wake ambapo kwamba anaishi, alikuta watoto wawili pale nje wanacheza. Wale watoto wawili walipomwona yule mama, kwa sababu yule mama ana jicho moja, jicho moja hana, alikuwa na wale watoto wakashtuka. Unajua mtoto ni mtoto, mtoto akashtuka, akashangaa huyu ni nani? Wakaanza kupiga kelele. Kupiga kelele, baba yao akatokea, kwa sababu ni mamake mtoto wa yule mama. Akatoka. Kutoka kuuliza watoto wake ni nini, akamwambia angalia huyu mtu anatisha, sijui ni jini. Watoto sasa wameanza kusema hawajui ni mtu gani. Yule mtoto akamwambia watoto wake ingieni ndani. Akaambia mamake, mamangu mimi nilitoka mahali nilikotoka nikaja huku mbali na wewe kwa sababu wewe waniaibisha, umekaa miaka yote ukiniaibisha. Mimi hata naona aibu kukaa karibu na wewe, wewe waniaibisha, mimi hata sisikii vizuri nikikaa karibu na wewe. Kwa hivyo wewe chukua hii fare. Akatoa pesa, akampa mamake, akamwambia chukua hii fare, wewe nenda zako, usitaki kuona hapa karibu na familia yangu. Chukua fare urudi mahali ulikotoka. Yule mama kwa ile huzni na ile shauku ya mtoto wake kuwa mtoto wangu kwa nini anifanyie kitu kama hichi? Kwa nini mtoto wangu anifanyie, si mtu mwingine, ni mtoto wangu mwenyewe ambao kama nilomzaa mwenyewe, nilomlea mwenyewe. Yule mama akaamua kurudi zake. Lakini kwa sababu tayari alikuwa ameshashtuka na yule mshtuko ambao kama yule mtoto wake alikuwa amemshtua, kwa sababu mimi sitaki kukuona, ni kitu kigumu sana kwa mzazi kukubali mtoto wake, yani hataki kuonana na mtoto wake ama mtoto wake hataki kumuona. Yule mama akapatikana na stroke, akawa na shida ya moyo, akalazwa kule kule. Yule mama kulazwa, akaona sasa mimi pengine nakaribia kifo changu, akaona afadhali aandike barua itumane kwa mtoto wake. Alimwandikia barua mtoto wake akimwambia, mtoto wangu kipenzi, mimi nakupenda sana, katika ile barua, na mimi sikupenda kuwa na jicho moja, ila wewe mwanangu ulipokuwa mdogo Ulipata ajali, jicho moja lako likaharibika, na singependa mtoto wangu kwa watu aonekane akiwa hana jicho moja, watoto wenzake wakimcheka, watoto wenzake wakimdharau. Ndio maana mimi mamako nikajitolelea kutoa jicho langu moja nikakupa wewe mtoto wangu. Angalieni rahma ambayo kama mzazi ako nayo kwa mtoto wake. Nani anaweza kukufanyia kitu kama hicho? Hakuna, isipokuwa mamako ama wazazi wako. Wazazi ni kitu muhimu sana katika jamii. Kwa hivyo tujaribuni kukaa na wazazi wetu vizuri, tujaribuni kukaa na wazazi wetu mahali ulipo, jaribu kwenda kuwaona, jaribu kwenda kuwatembelea, jaribu kuwa na furaha, kuwaweka furaha wazazi wako wakiwa angali wako hai. Yule mama aliandika ile barua akatumia mtoto wake akimweleza vile alivyotaabika na vile alivyosumbuka kwa sababu ya mtoto wake. Mama asingependa kumuona ule mtoto wake akiwa katika hali mbaya, asingependa pia kuona mtoto wake aliye hali ya kuwa ana nini? Ana jicho moja, watoto wengine wakimdharau, watoto wengine wakimchukulia vibaya, watoto wengine wakimkejeli. Kwa hivyo mama kama yule aliamua kuenda kutoa jicho lake moja kumpa mtoto wake. Lakini kwa masikitiko na huzuni ni kwamba yule mtoto hakujua. Aliona mamake pengine amezaliwa ni kipofu, aliona mamake pengine amezaliwa haoni, akaona mamake yuamdharaulisha mbele za watu, akaona mamake yuamwaibisha mbele za watu. Kwa hivyo ni masikitiko makubwa. Mamako ni mamako, mzazi wako ni mzazi wako, babako awe ni mlemavu, babako awe ana shida ya miguu, babako awe haoni, babako awe hasikii, yule ni mzazi wako. Hakuna mtu ambaye kama ana huruma ama ana rahma katika moyo wako kama mzazi wako. Hata uwe na marafiki 20, hakuna yule ambaye kwamba atajitolelea kwa moyo wote kama nani? Kama mzazi wako. Kwa hivyo wazazi wetu ni kiungo muhimu sana katika jamii yetu. Hichi kisa kinatufunza vitu vingi sana sana katika hii jamii yetu. Utaona kuna wazazi wengi ambao kwamba wanatelekezwa vijijini, ukienda kuangalia kama juzi tulikuwa na safari ya dawa ambao kwamba tulikuwa tukizunguka kutembelea vijiji ambao kwamba viko ndani ndani ya miji. Unapata wazazi wako vijijini, wako mashambani, hawana, utasema huyu mzazi pengine hana mtoto, lakini akona mtoto, si mtoto, akona watoto ambao kwamba alizaa, wako Nairobi ama wako wapi, wamefanikiwa kimaisha, wamesahau wazazi wao vijijini. Ni masikitiko makubwa sana. Wewe asubuhi umeamka, umekula, umekula mchana, umekula usiku, umelala, walala mahali pazuri, haunyeshewi. Je, wajua wazazi wako wewe wanakula nini, wanalala vipi, wanaishi vipi? Na ni swali ambao kwamba twafaa tuwe tukijiuliza kila siku, kila leo. Ukiamka leo, mimi nimekunywa chai, je, mamangu amekunywa chai? Amka asubuhi, umempigia mamako, mjulie hali, ameamkaje, amelalaje. Kama vile mzazi sasa amerudi, wewe umeshakuwa mtu mzima, mzazi sasa amerudi kuwa mtoto na yeye sasa anataka wewe sasa ndio muwe na rahma kwake, umwangalie yule mzazi. Kama wewe hautamwangalia, unatarajia mzazi wako aangaliwe na nani? Unasikitika, unaenda mashambani, unapata mzazi anaishi nyumba inaingia mvua, inanyeshewa ndani, hana chakula, pengine siku mbili hajakula, anateseka, hana hata mavazi mazuri, na hali ya kuwa ule mzazi alisacrifice maisha yake yote, kujinyima vitu vingi kwa sababu yako wewe mzazi wake, kwa sababu yako wewe mtoto wake. Naam, ni masikitiko makubwa sana tukiona vijana wetu, wasichana wetu wanapotelea katika maadili ambayo kwamba si ya kawaida. Kwa hivyo wasichana, wazazi kwanza kama sisi, ni jukumu letu kuwalea watoto wetu katika maadili mazuri, ndio ili baadaye wapate kutukumbuka na wapate kurudi kwetu walihalia kuwa wakifanya nini, wakutusaidia. Miaka inaenda, masaa yanaenda, kila dakika zinaenda. Kwa hivyo kila ukikaa, waombea watoto wako, ombea wazazi wako kama walitangulia mbele za haki, waombee Mwenyezi Mungu awajalie makaburi yao ni raudhatu min riyadul janna, na kama wako hai, jaribu kadri ya uwezo wako kuwajulia kila siku, kila leo. Kila ukiamka julia wazazi wako, kila ikifika jioni wajulie hali zao, ujue wameshinda vipi, wana shida gani. Afadhali ujinyime wewe, lakini mzazi wako awe anaishi maisha yaliyo bora. Nataraji mmenielewa na mtayafuatilia, kwa sababu kuzungumza tu siku sio kufanya.
Kwa hivyo nataraji mlioko hapo mmesikia na mutayafanyia kazi na mutayasikiliza na tutajaribu kuwaweka watoto wetu chini ili tupate kuwafanya nini? Kuwaombea dua na kuombea kila aliyo mema. Ni mimi wako Ustadha Sofia, wa ila huna antahi wa aqula assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taban, tumepata kunufaika na elimu ambayo Ustadha Sofia aliweza leo kutuandalia kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sitaongeza na kupoteza maana kwa kile ambacho ametufunza, ila tu ningependa tuchukue fursa ya kuingia katika kitengo cha madrasa ili tupate kuelimika na kile ambacho wamejifunza watoto.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna faauha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, tumepata fursa ya kukumbushana mema na kukatazana maovu kama ilivyo ada baina ya Waislamu, na hivyo basi mie wako Abdurazak Inguti anafungasha virago vyangu na kuchoropoka mpaka wiki ijayo inshallah. Lakini kumbuka tunaweza kuwasiliana katika kurasa wetu wa Facebook ambao ni @UkumbiwaKiislamuChannel1, ukituwasilishia maoni yako, mapendekezo yako. Kama wewe ni shekhe ungependa kuja katika kipindi, pia wasiliana nasi, na kama ungependa kumwona shekhe wako katika kipindi chetu, inshallah tutafurahi sana kusikia kutoka kwako. Mpaka wiki ijayo, ma'a salam, fi amanillahi alkarim.